Umemsikia hoja zake ni za msingi under 20 Hans Raphael.
Iko very complicated, lakini nataka nimwambie Kamwaga kwamba hata kule Argentina kuna River Plate na Boca Junior. Mpaka leo mashabiki wa Boca Junior hawakubali kama River Plate wana mashabiki wengi sana, wala River Plate hawajawahi kukubali kama Boca Junior wako na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo ni mambo ya dabi kama hivi, yani watu wanakuwa hawakubaliani na kitu ambacho kiko mezani, lakini watu wasinielewe vibaya. Mimi kwa mikoa ambao nimesafiri, nimekwenda, kwa uchunguzi wangu ambao nimefanya, naamini Yanga wako na mashabiki wengi hapa nchini.
Unapingana na takwimu ambazo zilitolewa na Simba. Bilionea Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, aliwahi kusema katika kila mashabiki 10, mashabiki 6, ni 6, mashabiki 7 ni wa Simba.
Yeah. Yeah. Alikuwa bungeni kipindi kile.
No. Alikuwa anaongea katika press ya kawaida pia.
Katika press ya kawaida tu.
Unajua nikwambie kitu kimoja.
Yeah, press ya kawaida.
Mimi Kamwaga kuna maeneo nakubaliana naye, kuna maeneo napingana naye.
Kwamba mashabiki wa Simba wanapenda sana mpira kuliko Yanga.
Unajua nikwambie kitu. Hamna mtu ambaye anapenda kupoteza mbele ya bitter rival wake, hasimu wake. Of course hamna mtu wa Simba ambaye ataichukulia sawa hii takwimu. Hamna atakayekubali kwamba hichi kitu kipo hivyo. Point ambayo mimi nakubaliana na Kamwaga ni kwamba umemsikia hapo mwishoni anakwambia kwamba bado idadi ambazo zimetolewa kwa vilabu vikubwa kama Simba na Yanga ni idadi ndogo sana ya washabiki kwenda uwanjani kwa msimu mzima. Na hapo nakubaliana naye na amezungumzia in general, that's true.
Kwa hiyo hapo tu amekubali.
Lakini nikija kwenye point ya kwamba mashabiki wa Simba wanapenda sana mpira kiasi kwamba anaenda hata mechi zingine, no, that's not true. Kuna mechi za Simba tunaziona hapa, sio kwenye kila mechi ya Simba haikosi shabiki wa Yanga, na kila mechi ya Yanga haikosi shabiki wa Simba, na ndo utaratibu wetu jinsi ulivyo hapa. Hata kama watakuwa kwa wawili, watatu, wanne, watano, yani hakuna mechi ya Simba anakosekana mashabiki wa Yanga na hakuna mechi ya Yanga anakosekana mashabiki wa Simba. So imecontribute namba, imecontribute kwa wote. Kama mchezo ulikuwa ni kwa wa Yanga yuko nyumbani dhidi hata labda na Azam, mashabiki wa Simba wameenda kushabikia Azam, huwezi kuzuia takwimu kukusanya kama wale ni watu wameenda kuangalia mchezo wa Yanga. Likewise hiyo namba, hiyo fact ambayo anaizungumza Kamwaga imeapply pia kwa Simba. Kuna mechi ambazo Simba kacheza na timu ambazo mashabiki wa Yanga pia walikuwa wanaamini Simba anaweza kapoteza wakatoa sare, nao wameenda kuishabikia timu nyingine ambayo ni opposition. Kwa hiyo tukubali tukatae, fact aliyoitoa ina apply kwa pande zote mbili, isipokuwa kwa Simba wataichukulia tofauti hii takwimu kwa sababu wamekuwa wana dominate mpira wa Tanzania for almost 4 years. Na kama wana dominate hawakutegemea kama wataanguka kitakwimu ya mashabiki kama hivi ambavyo imetokea. Afu after all hata difference yenyewe iliyokuwepo sio kubwa. Ni difference ya takriban watu 3,000 4,000 nadhani. Ni small difference, ni small margin.
Kwa hiyo Simba wakubali tu kama ambavyo Yanga walikubali Simba ndio champion katika msimu uliopita kwenye points na wakawa mabingwa, wakubali kwamba Young Africans ni machampion katika kuingia uwanjani.
Yaani hata usipokubali mkulu utafanyaje? Yaani una nini cha kuverify? Kwa sababu hata usipokubali sema hapana, okay, then verify wewe una verify vipi? Hicho ni kitu ambacho kipo na umemsikia Karim Boy Plus amezungumza ufafanuzi wa namna ambavyo amekusanya hizi takwimu. Ni kwamba kilichokuwa kinahesabiwa katika kila mechi, bodi ya ligi huwa anapokea idadi ya tiketi zilizouzwa na pamoja na viingilio vyake. Kwa hiyo namba zilizokusanywa ni zile tu za tiketi. Mind you, kuna watu ambao hawajahesabiwa kwa sababu hawakukata tiketi, wameingia kistafu stafu wamo, ambapo wata apply kwa kila upande, kwa Simba, kwa Yanga hivyo.
Kwa Yanga
So hizi ni takwimu ambazo kulingana na takwimu zilizotoka, that's it, hamna kingine cha kusema.
Ujue inashangaza sana.
under 20.
Yaani Yanga wako na takwimu kama hizo wakati timu ilikuwa na matokeo mabaya, walikuwa wanafanya vibaya.
Na wanaweza kafanya vizuri wasio na takwimu hizo.
Wasio na takwimu hizo.
No, mi naamini Yanga wako na mashabiki wengi. Yaani huo ni msimamo wangu mimi kama Hansi. Watu wasinielewe vibaya, ni kutokana na uchunguzi wangu ambao nimefanya mimi kama mimi, na naamini katika hilo. Lakini wanakuambia the grass isn't always greener. Leo jani unalikuta ni la kijani, kesho limebadilika limekuwa njano, baadaye linanyauka linakuwa la kaki. Hiyo haiwezi kuwatia kiburi Yanga kwamba wao wataendelea kuwa na mashabiki wengi kuliko Simba. Simba kwa miaka 4 hii ya karibuni wamefanya vizuri.
Kuna mashabiki wengi sana ambao wamejoin Simba. Kuna watoto ambao wanazaliwa sasa hivi wanaelekea Simba kwa sababu Simba wanafanya vizuri sana.
Wamezaliwa katika kipindi ambacho Simba inang'aa.
Ndio. Kwa hiyo itakuja kupinduka baadaye kama Yanga hawatoendelea kupata matokeo mazuri. Yaani hiyo haitaki kuwapa kiburi. Na nadhani mashabiki wa Simba sasa hivi wanatakiwa kurelax. Nataka niwape mfano mmoja. Timu ya Getafe ya Hispania. Meya wa mji aliona timu haina mashabiki. Wakawa wamejadili tufanye nini. Ikaamriwa kwamba watu waoane ambao wanaishi kwenye ule mji wa Getafe pale. Watu wakawa wameoana na kila mtoto anayezaliwa anatakiwa kuwa shabiki wa Getafe. Leo tunavyozungumza, Getafe ni moja kati ya timu ambazo zina mashabiki wengi pale nchini Hispania. Kwa hiyo ni mipango. The way Simba wanavyoendelea kufanya vizuri, Yanga wanafanya vibaya, hapo baadaye utakuta Simba kuna mashabiki wengi. Mfano mfupi unaweza kuona Yanga ndo wanaongoza kwa kuwa na makombe mengi sana ya ligi kuu. The more unavyopata makombe mengi sana ndivyo unavyofanya vizuri na mashabiki wanakuja upande wako. Iko hivyo kote duniani.
Asante sana mwana michezo, tuko nawe katika mahakama hii ya michezo hadi nukta ya mwisho. Mishale mbili mbili hivi tukizimulika zile taarifa za kimichezo ambazo zinashika kasi hapa nchini Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari za michezo za nyumbani, home ground, zikiwa zinakujia kwa hisani kubwa kabisa ya Tigo pamoja na Win Princess Bet. Habari nzuri kutoka Tigo ni kuhusiana na Tigo Pesa Kibubu. Ukisikia ubunifu ndio huu, na ukisikia mapinduzi ya huduma za kidigitali basi ndio haya. Hii huwezi kuipata kwingine zaidi ya mtandao wako pendwa kabisa wa Tigo. Sasa Tigo Pesa imekuwa tamu zaidi. Tigo inakuletea huduma ya Tigo Pesa Kibubu. Ukiwa ni mtumiaji wa Tigo Pesa uliyesajiliwa, sasa unaweza kujiwekea akiba kwa njia ya kidigitali. Kwa njia ya kidigitali unaweza kuhifadhi hadi shilingi milioni 10 kwenye akaunti yako ya Kibubu kwa Tigo Pesa, na pia unaweza kuhifadhi pesa kutoka kwenye akaunti yako kuu ya Tigo Pesa kwenda kwenye akaunti yako ya akiba bila makato yoyote na kupata gawio kila mwezi kulingana na salio lililopo kwenye akaunti zao za Tigo Pesa Kibubu.
Ya kidigitali.
Huduma hii inapatikana kwenye Tigo Pesa app na kwenye menu ya Tigo Pesa. Sasa kupata huduma hii ni rahisi sana. Sasa unachotakiwa kufanya ni kufungua app yako ya Tigo Pesa, chagua huduma za kifedha, halafu chagua akiba, kisha fuata maelekezo. Au unaweza kupiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, alafu chagua nambari 8 halafu namba 1 na kufuata maelekezo. Huduma hii imeletwa kwenu na Tigo kwa kushirikiana na benki ya
Kwanza la kwanza ambayo tulikuwa tulisema ni kwamba ukiangalia hizo takwimu, kwa mtu ambaye alikuwa anakwenda kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam msimu uliopita, ataona kwamba katika mechi zote mbili za Simba na Yanga, yaani mechi zote mbili za kwa maana ya Simba wakiwa ugenini na Simba ikiwa nyumbani, washabiki walikuwa wanajaza uwanja walikuwa washabiki wa Simba. Washabiki wa Yanga ni kama walikuwa na uoga kutoshinda hizo mechi. Na hii ni mtu yote aliangalia zile mechi waliokuwa uwanjani anaziona. Kwa hiyo kama wakati ule uwanja wa Taifa unajaa kwa watu 60,000 Yusuf Mkule, maana yake ni kwamba washabiki wa Simba walikuwa angalau 35,000 mpaka 40,000.
Naam.
Wa Yanga walikuwa kama wanahofia kuja uwanjani. Sasa ukichukua wale washabiki wote wanachukuliwa kwamba walikuja kwenye mechi walikuwa ni wa Yanga. Lakini ukiangalia kiundani, ukichunguza, utakuta kwamba ukichukua 35 mara mbili ya Simba ni wote 70,000 ndio walikuja kwenye mechi ya Simba na Yanga. Yaani utaona watu wanasema washabiki wa Yanga ni wengi, 141,000, lakini ukiangalia kwa mfano mechi mbili tu za Simba na Yanga kwenye uwanja wa nyumbani, huu uwanja wa Yanga, tuchukue mechi ya Yanga ya nyumbani, zaidi ya nusu ya washabiki walikuwa washabiki wa Simba.
Naam.
Kwa hiyo ni data zimetolewa na bodi ya ligi zinasema ilichosema, lakini hazitoi uhalisia. Na pili, nimezungumzia kuhusu
Kwa hiyo Kamwaga, unapingana na takwimu ambazo zimetolewa na bodi ya ligi zikionyesha Young Africans akiongoza.
sipingi takwimu, takwimu huwa zinapingwa na takwimu. Ninachofanya na tafsiri hizo takwimu ambazo zimetolewa. Unajua kuna watu wanataka kusema, ukisikia washabiki 141 watu wanasema tuna watu kwamba hao 141 wote ni wa Yanga. Hiki ndio kitu nataka kusema kwamba kwa mazingira ya Tanzania hiyo sio kweli. Ingekuwa tuko Ulaya ambako labda Yanga na uwanja wake, Simba na uwanja wake, ingekuwa inakwenda kwenye kweli. Katika mazingira ya Tanzania ambako mechi zote zinachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na washabiki wote wanaona kwamba washabiki wa Simba walikuwa hata kwenye mechi ya Simba na Yanga walikuwa ni wengi kuliko shabiki wa Yanga, ndio unaona kwamba hizi takwimu zina kitu ambacho mtu anahitaji kukitolea maelezo.
Naam.
Lakini lingine, Yusuf dogo, ambao ningetamani kulieleza kwako, kitabia washabiki wa Simba huwa wanapenda mpira.
Naam.
Kwa hiyo hata katika mechi ambazo sio za Simba huwa wanakwenda mpirani kutazama mpira.
Kamwaga, kwani mashabiki wa Young Africans hawapendi mpira?
Wengi wa washabiki wa Yanga huwa wanapenda mpira na kuitazama Yanga. Wengi, nazungumza, nimetumia takwimu ya wengi makusudi, sio wote, lakini wengi wa washabiki wa Yanga huwa wanakwenda kuitazama timu yao ikicheza, lakini timu nyingine huwa hawaendi. Kwa hiyo nakuta kwenye mechi nyingi za Yanga kuna watu ambao wa Simba wanakwenda kutazama tu kwa sababu wanapenda mpira, wanapenda kuona vitu. Wakati mwingine pia ukumbuke, kama timu yenu inafanya vizuri, mpo kwenye mood, mnaweza kuwa mnakwenda uwanjani kuzomea tu wapinzani wenu, mnakwenda tu kuangalia mpira, kuenjoy mpira ambao kwa sababu mnapenda mpira, sio watu wa kupenda labda timu yenu peke yake. Kwa hiyo hilo pia ni factor ambayo nilikuwa naisema huko mbele huko kwamba ni jambo la kuangalia. Lakini kitu kikubwa kuliko vyote, Yusuf, ni lazima tukae kwenye mjadala.
Naam.
Timu kama Yanga ukipiga hesabu na Simba, ukipiga hesabu ya hizi namba inaonyesha kwamba idadi ya washabiki wanaokwenda kutazama mpira ni idadi ndogo, na hili ni jambo ambalo lazima tukae tulitazama vizuri, ni kwa vipi tutaongeza idadi ya washabiki kwenye viwanja. Hiki tutashindana, tutasema hawa wamewafunika, lakini hii idadi ya watu 141,000 kwenye timu kama Simba au Yanga ni idadi ndogo sana kusema kweli. Ni wastani wa watu 5,000 4,000 kwenye mechi moja, ambao kwa uwanja kama Benjamin Mkapa ambao unaingiza watu 60,000.
Naam.
Hili ni jambo ambalo kwa kweli wadau tunabidi tukae chini tuangalie nini tufanye tuzidi kuongeza watu kwenye viwanja.
Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi Simba.